Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja na jambo zuri sana na kuomba mtazamaji wangu sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sisi siku zote huwa tunamuomba dua Mwenyezi Mungu sana, lakini leo nataka nikueleze kitu kimoja. Kuna kumuomba Mwenyezi Mungu alafu kuna kumshtakia Mwenyezi Mungu. Kuna kumuomba Mwenyezi Mungu alafu kuna kumshtakia Mwenyezi Mungu. Ukimuomba na kumshtakia Mwenyezi Mungu anajibu haraka sana kuliko kumuomba. Yaani ukimshtakia Mungu anakujibu haraka sana kuliko kumuomba. Nitakupeni mfano hai tu. Nabiullahi Ayubu alayhi salam alipatwa na mtihani mkubwa sana. Nabii Ayubu alikuwa na mali, alikuwa na watoto, alikuwa na kila kitu, lakini Iblis lain akaenda kumpa mtihani mtume wa Mungu Ayubu. Mali zikafilisika, watoto wote wakaondoshwa, akawa hana watoto, akawa mali hana. Lakini isitoshe akaenda kuichezea mpaka afya ya Nabiullahi Ayubu alayhi salam, akawa anaumwa maradhi. Ayubu aliugua takriban miaka 18 kitandani anaumwa. Ayubu yeye hakumuomba Allah, yeye alimshtakia Mungu. Isikilize dua ambayo Nabiullahi Ayubu alayhi salam aliomba kwa kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata wewe, mimi na wewe pengine tumemuomba sana Mungu. Sasa tubadilishe staili ya kuomba, tumshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an inasema wadhkuru abdana ayuban idh nada rabbahu anni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin. Wanasema na mkumbuke mja wetu Ayubu pindi pale alipomlingania, alipomwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anni masani yadhurru wa anta arhamar rahimin, ya kwamba mimi nimepatwa na madhara haya na miguso ya kishaitani hii, patwa na madhara, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu. Wallahi ladhimu, angalia hapa Ayubu akamwambia Mwenyezi Mungu, Bwana wewe niondoshee hiki, niondoshee hiki, labda nina maradhi mimi ninaumwa. La, yeye akasema Rabbi, mimi nina madhara haya, wewe mwenyewe Allah ndio unaona, na wewe ndio mwingi wa kurehemu. Bi maana mimi sina mwingine ya kuweza kuondosha madhara haya zaidi yako wewe Mungu. Wallahi ladhimu, alipoomba dua hii Mwenyezi Mungu alijibu maombi ya Nabiullahi Ayub. Alimwambia urkud birijlika hadha. Ayubu alielekezwa kwamba apige miguu yake chini, zikatoka chemchemi mbili, maji ya moto na maji ya baridi. Ya moto akaambiwa akoge, yale baridi akaambiwa anywe. Ikawa ndo sababu ya kupona maradhi yake Nabiullahi Ayubu alayhi salam. Kwa hiyo Ayubu yeye alimshtakia Mungu, hakumuomba Mungu shekhe. Sasa leo nataka mimi na wewe tujifundishe dua ambayo hii, ndugu yangu Muislamu, unakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii mimi nikusii, ipo mida mizuri sana kuifanya hii kazi. Nitakuelekeza muda gani mzuri ambao unaweza ukafanya hii kazi na ikapendeza zaidi. Nitakuelekeza inshallah. Nitakuelekeza. Isikilize hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nitakuelekeza muda gani mzuri ambao unaweza ukafanya kazi hii. Yaani hapa utapokuwa unasema maneno haya, unaweza ukaanza kukusudia kile ambacho wewe Mungu anataka akupe. Kwa mfano, labda unaishi nyumba ya kupanga, asumbuka sana na kodi wewe shekhe, mpaka hali yako imekuwa mbaya. Basi jifungie ndani mwako inshallah peke yako, alafu soma dua hii. Mwambie Mungu, unapata dhiki mimi, naishi nyumba ya kupanga, nafikia hatua mpaka kodi mimi nanishinda kulipa kodi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mwambie, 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 alafu soma dua hii. Mwambie, alafu soma dua hii. Wallahi ladhim, ili jambo nilokuambia si soma la maskhara shekhe, nenda kalifanye, usiende kujaribu. Nenda kalifanye, usiende kujaribu shekhe. Nenda kalifanye shekhe. Nenda kalifanye shekhe.
Mimi sipendi kuelezea upande wangu mengi sana, sipendi kueleza na si vizuri kueleza, lakini kuna vitu vingine ambavyo ninavyokuelekeza hapa mwenyewe binafsi yangu vimenigusa Sheikh, kabisa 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 vimenigusa, lakini sipendi kuvieleza hapa ili kwa hivi nakupa wewe hivi nenda kafanye. Twende nikaisome hii dua, nitaisoma mara tatu ili wewe uweze kuichukua na uende kwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Labda kama utakuwa kuna sehemu hujaipata vizuri, basi unaweza ukanitafuta kwa kuridhia kwa namba hii ya 0785 11 76 79 ama Vodacom 0793 052 052. Pana mawili hapa, unaweza ukaanza kukusudia ile unayotaka kwanza, kisha baada hapo ukasoma dua, au unaanza kuisoma kisha baada hapo ukasoma dua. Unaanza hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma anta ilahu man fis samai wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka. Narudia tena, Allahumma anta ilahu man fis samai wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka. Maana yake nini? E Mola wangu wewe, Mola wangu mlezi, wewe ndio Mola wa mbingu na ndio Mola wa ardhi hii. Unakataa, unasema sina Mungu mwingine katika baina ya mbingu na ardhi isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Tazama jinsi gani wewe unamshtakia Mungu, unamshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaendelea, Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbara fihima illa ghairuka. Allahumma qudratuka fil ardi. Narudia tena hapo, Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbara fihima ghairuka. Allahumma qudratuka fil ardi wa qudratuka fis samaa wa sultanuka fil ardi wa sultanuka fis samaa. As'aluka bismika alkarim wajhika almunir wa mulkika alqadim innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahi babuna tabaraka khitabuna yasin sakafuna kafuha ya ain sad kifayatuna ha mim ain sin qaf himayatuna fasayakfikahumullahu wa huwa as-samiul alim. Nairudia tena kwa mara pili dua hiyo, alafu nije kumalizia sehemu ya mwisho. Unasema hivi: Allahumma anta ilahu man fi samai wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka. Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbara fihima ghairuka. Allahumma qudratuka fil ardi wa qudratuka fis samaa wa sultanuka fil ardi wa sultanuka fis samaa. As'aluka bismika alkarim wajhika almunir wa mulkika alqadim innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahi babuna tabaraka khitabuna yasin sakafuna kaf ha ya ain sad kifayatuna ha mim ain sin qaf himayatuna fasayakfikahumullahu wa huwa as-samiul alim. Ukimaliza hapo unakuja kusoma maneno haya, utasema Allahumma lakal kullu, Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kunnu kullu birahmatika ya arhamar rahimin. Unamalizia hapo Sheikh. Narudia tena hiyo, unasema hivi, unasema Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kullu birahmatika ya arhamar rahimin. Unaishia hapo. Narudia tena, utasema Allahumma lakal kullu, Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaika alkullu wa anta alkullu wa kullu alkullu birahmatika ya arhama rahimin. Unamalizia maneno hayo. Nairudia tena ile ya mwanzo, narudia tena ya mwanzo, unasema Allahumma anta ilahu man fi samai wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la Allahumma anta jabbaru man fi samai wa jabbaru man fil ardi la jabbara fihima ghairuka Allahumma qudratuka fil ardi qudratuka fi samaa wa sultanuka fil ardi ka sultanuka fi samaa as'aluka bismika alkarim wajhika almunir wa mulkika alqadim innaka ala kulli shay'in qadir. Wallahi lazim, dua ndo hiyo, utaisoma kama nilivyoelekeza biidhnillahi taala, na utaifanya kama utakavyoweza. Unajifungia ndani mwako inshallah, unakwenda kumshtakia Mungu yale ambayo kwamba wewe unajua haya mimi ndio yananisibu, unajua haya ndio yananisumbua, basi unakwenda kumshtakia Mola wako, unakwenda kumlalamikia Mola wako. Wallahi utakwenda kupata majibu ya haraka sana. Mwenyezi Mungu anapenda sana mtu kumshtakia kuliko kumuomba. Unajidhalilisha, unajipwekesha, unajibembeleza kwa Mola wako, Mwenyezi Mungu anakujibu kwa haraka sana ukiomba dua hiyo. Wallahi alazim. Mimi kwa leo naishi hapa, ichukue hiyo dua inshallah na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala, utakwenda kuona matokeo na majibu mzuri sana ya kupitia dua hiyo biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Baada ya kusema hayo, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo la adhkar na dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.